Maybe early pregnancies, but now it has stopped.
Baadhi ya viongozi katika kaunti ya Taita Taveta wametajwa kutatiza mipangilio ya maendeleo ya kaunti hiyo na pia serikali ya kitaifa, jambo ambalo limekemewa vikali na baadhi ya wazee na vijana wakitishia kukusanya saini za kutokuwa na imani na viongozi hao, kama Hezron Kimari anavyoarifu kutoka Mwatate.
Naam, onyo limetolewa kwa baadhi ya viongozi waliochaguliwa katika kaunti ya Taita Taveta ambao kwa kiwango fulani wanaonekana kuwa kizingiti cha maendeleo na miradi katika kaunti hii, wakitatiza utendakazi wa gavana na vile vile pia serikali kuu. Na sasa tutapata kauli ya baadhi tu ya semi za wakazi.
Ambalo mimi linanikera ni kwamba viongozi wetu ambao wanachaguliwa na kura hawaheshimu uraia. Kama kwa mfano tulisema kwamba hatutaki miguka hapa Taita Taveta, na tuliposema miguka hatuitaki, na hata governor akasupport haya mawazo, na tukatuma petition katika county assembly, hakuna kitu wamefanya wala hawakutuconsult hata kuteleza lolote. La kushangaza, tunaona magari bado yakipita mbio mbio yakipeleka miguka Taveta na kila mahali.
Tunaomba Bwana Governor, hatuja kudharau, tunataka ufanye kazi yako vile inavyostahili, na kama kuna mahali unafinyika utuite sisi wazee wa Legakima, tutaketi na wewe na tutakusaidia. Mahali umeshindwa, tutakushika mkono. Kuanzia sasa, ile percentage iliambiwa ya National Park, tunataka tupatiwe ripoti ya kwamba mswada huo ulipitishwa na rais mwenyewe, na tayari tuanze kusikia kwamba inaingia wapi, iko na mfuko wake wapi. Na hizo akaunti kwanza hatuna nazo imani. Hizo akaunti 37 tunataka tujue zinamilikiwa na kina nani, madirekta wao kina nani, wale ambao wana sign ni kina nani. Hizo akaunti 37 ziko katika akaunti.
Kama vile mmesikia tumezungumza hapa, ni kwamba tuna haki ya kurecall na tunawapa muda. Huo muda ukishaisha, mtatuona tumewafuata. Usijifiche kwenye vikundi, hati useme ati ni MCA unajificha kwenye bunge. Tutakukujia wewe kama MCA. Katika hawa ambao wanapiga mambo ya maendeleo, na hakika kwamba governor alikuwa na manifesto yake, na manifesto yake ndio inatakana ifanye kazi. Nyinyi MCAs mwatakana mumsupport na mrepresent interests za wananchi, si kwamba muende kurepresent nini zenu. Na tunataka kwamba pia mpatieni governor nafasi afanye kazi.
Lakini nashangaa sisi Wataita, nafikiri hata ndio maybe kiwanda kwa hii miaka sijui 10, nafikiri ndio kiwanda cha kwanza labda kinajengwa ama tuko nacho na tumaini ambacho kinaweza andika wengi sana. Lakini kustaajabu, sisi Wataita wenyewe, sisi Wataita kuna viongozi wamejitoa, tutawataja baadaye ama tutawaita mmoja kwa mmoja, wanapinga. Tafadhali, yoyote anayepinga huo mradi ni adui wa Mtaita, ni maadui wa Mtaita na Mtaveta. Kwa hivyo kwa hayo tafadhali, wacha kile kiwanda kijengwe kisaidie vijana wetu. Tafadhali Mtaita, mahali uliko, mahali yote, kila wodi, ukiona mtu yote anapinga, mimi najua hata MC wa hapo anakipinga.
Yale ambayo yanaendelea sasa hivi, wale ambao wanasukuma viongozi wengine watoke kwa madaraka, wao waingie. Sasa kwa nini waliwasaidia wakawa kwenye madaraka, alafu sasa hivi kabla hawajamaliza awamu yao ya miaka 5, wao tena wamerudi wanataka kuwaondoa? Kwani wale watakaokuja baada ya hiyo miaka 5 sio malaika, bado ni watu wale wale. Kwa hivyo nafikiri vuguvugu hili ama muungano huu wa hizi sauti ni kwamba tunasema tunataka tupate huduma ambazo zilizo bora, kwa sababu miaka ni miwili na ukiangalia vitabu vya hesabu tayari sasa hivi tunaenda kumaliza bilioni 14. Sasa lazima tuelezane hizo bilioni 14 ziko wapi?
Na kutoka leo, wewe gavana wetu Mwadime, tunakupatia muda wa 14 days uchague waziri ambaye ata head hiyo docket ya lands au uconfirm huyo mtu. La sivyo sisi wenyewe tutachukua hatua za kisheria tukurecall.
Ndio kauli za baadhi tu ya wakazi wa kaunti ya Taita Taveta hivi sasa, wakiwataka viongozi wote waliochaguliwa na pia wale ambao hawamo serikalini waweze kushirikiana katika swala zima la kuhakikisha kaunti hii inafaidika kimaendeleo. Nikiripotia KTN News kutoka Mwatate, mimi ni Hezron Kimari.
Na mtazamaji.